Hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama.
Unajua shoga yangu, mimi kuna kitu kwako sikipendi. Yaani kuliko nikakuseme mtaani huko na nikuseme mtaani uje usikie mtaani niambie tugombane mimi na wewe siwezi. Ni bora nimekuchora makavu. Hivi unajua unachokifanya mimi sikipendi? Hivi mbona unajisikia mpaka kijiji kizima, mpaka wakaka wa kijiji hiki wanakuongea wewe, mpaka wanakuchukulia poa.
We naye unaongea tu na hilo domo lako bila kujifikiria eti? Hata ujifikirii. Hem, kwanza tuachane na hayo masuala ya wanaume. Umeshazipata mpya za hapa kijijini?
Zipi tena?
Oh. Jeremia kuwa hivyo, chanzo sio watu wengi wanajua ni mzee Simon.
Kumbe ni nani?
Mapenzi haya. Mungu aniepushe na haya mapenzi. Hivi unajua mapenzi ni mdudu aliyobeba pakeji kubwa nyingi za matukio.
Ah, kwa hiyo hii issue na mapenzi mbona imebeba asilimia nyingi sana?
Si unajua Nyanjiga alikuwa anampenda Jeremia.
Najua hilo. Na jamaa alimbania sana.
Hapo hapo kwenye kumbania. Mama Nyanjiga si ndo akalivalia njuga. Akaenda kwa mganga.
Tena.
Tuliza mshono mama nikupe.
Ah, mama umbea huu. Mama ni wa moto. Nakaa kwa kutulia kabisa, nipe huo umbea na kusikiliza.
Mganga akatoa masharti, akatoa na dawa. Lakini ukikosea masharti mtu kaenda. Simama watu ndo akakosea yale masharti. Ha, nakwambia uchizi ukamvaa mpendwa wa mwanae.
We. Kwa hiyo anataka kuniambia alikuwa nimekusudiwa ni Zena?
Wewe ni mwanafunzi mwepesi sana kuelewa, hata sipati tabu ya kukuelewesha. Si ndo NTEMI akaingilia show, akampiga yule mama. Ha,
Ni bwana ya mambo. Kwa hiyo NTEMI akawa ameenda kumsaidia rafiki yake.
ndio mama akaanza kulia, jamani, twendeni kwa mganga. Hey, si wakatangulizana kwenda hadi kwa mganga. Mganga alipofika alishtuliwa fimbo hiyo moja tu. Mganga akapandisha, alivyopandisha mpaka tunavyoongea muda huu, muda wote Jeremia anapona.
Unajua bwana wewe jamizi, unajua kipindi kile nipigiaga simu unaniambia kwamba shogangu sasa hivi nasomea uandishi wa habari. Unajua nilikuwa nakuchukulia poa sana. Mama umewiva.
Hana nimeiva haswa.
Hiyo show unaweza kwa huu umbea kwa kusaka mtaa kwa mtaa. Mbona shoga unaweza?
Halo.
Dada.
Yaani wewe una maisha marefu mdogo wangu. Yaani sasa hivi nilikuwa nasema nimalize mambo yangu nije nikutafute nijue ulipo nije.
Jamani, usiniambie na habari njema kama nilizonazo mimi. Maana nina furaha leo mdogo wako.
Habari gani hizo ulizonazo njema kama za kwangu?
Yaani niko hapa kwa kina Jeremia. Na Jeremia tupo naye hapa tulimpata. Njoo basi dada yangu jamani.
Wewe usiniambie. Nakuja mdogo wangu. Ehe, niambie nikuletee nini?
Yaani mimi hapa dada sitaki chochote na kutaka wewe tu. Njoo mwana dada yangu wa faida.
Aya, sawa. Aya.
Naam Jackson, naona kama umepokea habari njema.
Ni kweli ni habari njema sana, maana nilikuwa naongea na mwanangu Zena.
Sawa sawa.
Kanipa habari nzuri nzuri, nimefurahi.
Sawa sawa.
Bwana.
Oh, basi tuachane na hayo. Mimi jana sikurudi hapa. Niliamua kwenda mjini baada ya NTEMI kutoeleweka.
Ni kweli NTEMI bwana asingeweza kueleweka. Yule bwana alipata changamoto nyingi. Lakini kwa leo nadhani yuko vizuri. Na kwa kupitia simu hii inaweza ikawa imefungua njia hata upande wako.
Kweli, eh?
Ukaenda kufanikisha jambo lako.
Lakini ni mtata sana.
Yeye ni mtata kweli, lakini hilo silijali.
Basi acha mimi niende nikamuone. Lakini asipoeleweka nitakuletea mrejesho.
Sawa.
Kisha nitaenda kwa Manugwa nikaonane naye nimwage, kisha nitarudi mjini.
Basi nikutakie kila la heri.
Bwana.
Mungu akujalie ili ufanikishe mambo yako.
Asante sana.
Amen.
Haya Jackson.
Sawa ndugu yangu. Haya.
Jamani. Msimama kwanza hapa shangazi, nikufuatie kiti. Choke hapa. Taratibu. Pole.
Asante.
Jamani. Hivi kumbe NTEMI alikuumiza kiasi hiki? Yaani mpaka umeshindwa kutembea mwenyewe unachechemea.
Wewe acha tu mwanangu. Yaani hapa nilipo mwili mzima unaniuma. Maumivu unayoyasikia hapa ni siri yangu.
Pole sana.
Asante.
Ngoja hapa nikuchemshie maji, nikukande. Alafu then nikutafutie dawa uje unywe upunguze maumivu. Baada ya hapo ule, uoge, ukalale. Sawa shangazi?
Diana, ndio maana nakupenda mwanangu. Maana unanijali kweli. Ila Nyanjige mwenzio nafikiri hata hataki kuniona kabisa. Na hata anatamani nife kabisa. Ndio atapata amani.
Huyu nao simuone hivyo tu. Ana magumu yake yanamsumbua tena mengi mengi na mazito.
Magumu alionayo ni zaidi ya haya tulionayo.
Yaani ni tofauti kabisa. Taarifa zilizopo, Zena na ujauzito wa Jeremia.
Tena?
Na sio hivyo tu, yaani ndugu zake wote wameungana na Zena. Sasa hivi Nyanjige hana thamani yoyote pale. Yaani anayesapotiwa sasa hivi ni Zena na anayesikilizwa ni Zena. Kwa hiyo simuone hivyo dada amekuwa hivyo. Kifua kimejaa mambo mazito. Ahangaike la Jeremia na Zena, kwa ana vitu viwili.
Hii inawezekanaje tena mwanangu? Mbona naona kama maajabu hivi?
Yaani sijui familia yetu ina nini. Halijaisha hili limekuja lingine. Hivi jamani, majanga yataisha lini? Tutasolvuje sasa? Tunataka kuelekea kupata mwafaka, Zena amebeba mimba. Hivi Nyanjige kweli, Mungu wangu mpaka nashindwa kuzungumza lakini.
Mwanangu, hebu nataka nichemshie maji kwanza hayo ili nioge nipumzike, maana hapa nipo nimechoka, nipo hoi mno.
Au ule kwanza. Maana tangu asubuhi unazunguka tu, sidhani kama huko wamekupikia au wamekupa chakula.
Eti na kweli toka asubuhi sijaweka chochote mdomoni. Basi nichemshie chai kwanza.
Basi sawa shangazi yangu, nakupenda eti mama.
Nakupenda pia.
Poa, suka utuku ni aje?
Naona kama kitu kanataka kuzingua, si plagi si nini, nakata moto.
Aisee, habari yako kijana?
Po bro, vipi? Chuma imezingua?
Bwana, imezingua kidogo hapa.
Okay.
Vipi hapa ni nakaribia kufika kijiji cha Mshinde?
Ah, ushakaribia kufika. Vipi umetokea matauni?
Nimetokea matauni bwana, nimekuja nakuja kumtembelea ndugu yangu anaitwa Mama Nyanjige.
Oh, Mama Nyanjige namfahamu. Nampata sana na imekuwa vyema kwa sababu mimi mwenyewe naelekea huko, tuweze tukaongozana, lakini itabidi uniangalizie ka posho kidogo.
Haina shida. Basi ngoja nimlipe dereva hapa afu tuweze kuongozana.
Haya, nashukuru.
Haina shida. Basi poa jamaa yangu.
Poa poa. Vipi? Habari za huko town?
Ase mambo fresh.
Mwenyeji wako nani tena? Sasa sikiliza ba mdogo, kaa hapo hapo usitoke. Maeneo hayo hayo nakuja kukuchukua, sawa? Afu ulionaye sio mtu mzuri, kuwa naye makini. Usitoke, usiende kokote. Ndani ya dakika 5 nakuwa hapo. Uwe makini kabisa na huyo mtu sio mtu mzuri.
Angu.
Mabele neyo muna kasani.
Aliyo bebe nangu unanga kwenu yu. Wewe bana bako malimi. Mwabisa kiko ukitusizayo. Milanga yake shingwana wane. Mwakubigete ba Masai.
Naruhawa ntaja nangu ntule. Narukamera kangu.
No nene rureke nale. Ilo mboye lyaso. Nane nabile ngwa bubi.
Nahene senkiri. Nene namkelele cha halulu. Mshoke nane na maleja akalugendo kane.
Angu. Nalukwiraga lulu giki mwana wane. Iyo nakuwiraga nakumba uzingatie. Gete gete mwana wane. Maneno ya wakubwa hayaanguki chini mwanangu. Shokela mama ntemi. Mwilele mama. Angu mwabiza ne ogete mwiyikolile. Shokaga mama.
Sawa sengi nakwelelaga gete.
Nahene tukutogilwe n'oluganda lwise. Nahene. Teddy, let's go.
Hapana, mimi nataka nimfikishe mama mpaka pale.
Ha. Yaani wewe umemsahau babako kabisa. Atakuijia mkuku mkuku huko. Ni bora uende na bibi na shangazi. Kesho nitakuja. Sawa mama?
Nangoiza. Nini kila siku nayo kuizira doiza na ngolala. Yeah.
Sengi omonaka okabela kakoiza kulala.
Niyo batishitagoiza. Let's go, darling.
Naene.
Thank you.
Wewe ntondo na kuiza. Ona ntia. Utashira kwa mihayo wewe. Tondololo. Ulabeka mabere.
Mungu wangu. Yaani hizi ni habari njema kabisa nilizozipata. Namwombea kwa Mungu apone mapema. Sipati picha furaha ulionayo. I see? Zena, usomtaka kaja.
Yaani mimi naita huko. Kumbe umekaa huko tu. Haya. Ikitokea hata mwizi anakuja, sana iba kila kitu. Wewe huku unaongea ujinga ujinga tu. Eti usimpenda kaja. Kwa hiyo mmeshindwa kuongea vitu vya maana, mnakalia kumsema mtu. Na ndio maana moyo wangu ulikuwa unakimbia, kumbe unaniongea. Wewe ni mshenzi eh?
Huo ndo mkwala uliokuja nao ili nikuogope? Sikuogopi. Sawa. Kuhusu mimi kukuheshimu wewe, sahau, haitokaa itokee. Sina hata mshtuko wa kwamba naweza nikakuheshimu wewe, kwa sababu huna sifa ya kuheshimiwa na mimi, na unatakiwa ujue kuwa hapa unaongea na binti Simoni. Umesikia eh? Maembe ya wazururaji ni matamu.
Hivi wewe Selina. Hivi wewe huwa unajiamini nini?
Kwani unanionaje?
Hivi unajua tuko wawili hapa, naweza nikaamua hata nikuue mimi nikutupie polini.
Ai. Hivi unajua unaongea na binti wa nani hapa?
Wewe unajua unaongea na kijana wa nani?
Si mpuuzi mmoja aliyeshindwa maisha mjini akaja kijijini kuanza kusumbua watu na kufuatilia mapenzi yasiyomuhusu.
Kwanza sitaki sasa hivi niongee sana kwa sababu na mambo mengi na mitikasi mingi ambayo iko kichwani. Sitaki kuweka ujinga ujinga wako. Naomba ukaniletee chakula. Naomba nihesabu mara tatu. Moja.
Sifati.
Twende ukanipe chakula.
Siendi.
Mbili. Twende ukanipe chakula.
Hatoki mtu.
Tatu, nataka chakula.
Hivi Mashimba, unavyonipelekesha hivi mimi mkeo, unatakiwa uoe ili upate mke wako unapelekesha. Sio kwa unazurula, unaacha kuja mapema tukala pamoja, afu unaanza kunipelekesha niletee chakula, niletee chakula.
Haya, wewe umeolewa? Unaniambia ni wewe umeolewa? Kilichokufanya wewe uwe hapa na hutaki kuolewa na wewe ndio binti mkubwa hapa ni nini? Yaani umekaa kutubana tu hapa. Unazidiwa mpaka na mdogo wako yuko na machizi tu huko anahangaika na dunia huko.
Kwa taarifa yako usichokijua, nina mchumba katoka zake mjini, muda wowote nitaolewa na nitatoka hapa. Je, wewe Mashimba unataka kunipiga?
Mimi Makala.
Sana. Sawa.
Unaona bana? Yaani ondoa shaka kabisa, ondoa wasiwasi yani.
Sawa.
Umefika kabisa yani.
Nakukubali. Nakukubali mwana.
Yaani aminia kabisa. Yaani aminia yani.
Nakukubali mwana.
Hapa ndo mwenyewe yani.
Safi.
Ah, ba mdogo jamani.
Ah, Diana.
Wow jamani, wow.
Wow. Sasa habari yako?
Nzuri, shomba mdogo.
Marahaba za siku.
Nzuri, pole na safari.
Asante, mnaendeleaje huku?
Si tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio. Naam.
Ba mdogo. Alafu kwa nini uko na huyu?
Bro, naomba niangalizie mtonyo mimi nisepe. Maana nishaanza kuona huyu dada atanisinichi.
Kwani kuna nini kati yenu jamani? Mbona upepo umebadilika, hali ya hewa imebadilika ghafla kabisa?
Ba mdogo, yaani wewe na rafiki yake anaitwa George, wana tabia mbaya hawa. Siku moja rafiki yake tukute mimi niko na rafiki yangu, sawa ba mdogo? Yaani kitu alichotufanyia sikupenda. Sasa tena nashangaa huyu anakuomba wewe pesa, sijui nipatie kitonga, sijui na nini. Wewe
Acha kunisinichi mimi wewe. Unajua mimi na wewe bro tumetokea wapi? Au ndio unaanza kuona watu unaanza kuwashobokeaga tu. Mimi na wewe bro tunajuanaga kitambo. Kitambo kinyama yani. Unaona? Alafu bro, hem niangalizie chochote mimi nisepe. Maana huyu ataanza kuleta nuksi hapa.
nisikilize ba mdogo. Usimpe chochote huyu kikaragosi. Chochote kinachoitwa pesa. Alafu unampa hiyo pesa ba mdogo, amekufanyia kazi gani huyu?
Bwana, usijali bwana, mimi nitampa tu hata buku angalau, maana amenisaidia, amenielekeza njia, nilikuwa sijui kabisa naelekea wapi. Kwa hiyo nitampa buku.
Bro, nipe hata hiyo inatosha. Alafu wewe zitagonga.
Zitagonga. Hata zikigonga utanifanya nini nakuuliza? Hivi wewe unavyojiangalia si mimi nakuogopa eh? Sasa nisikilize wewe mwezi mchanga. Wewe si mwanaume? Tafuta kazi yako upate pesa ya harari, sio kutegemea vitongo kwa wanaume wenzio. Unanisikia wewe? Tena kaa mbali na ba mdogo wangu.
Ah bwana, usijali bwana, mimi acha tu nimpe hata buku kwa sababu amenisaidia bwana, amenielekeza vizuri, tumefika salama hapa. Kwa hiyo bro, tuko pamoja. Basi haina shida, mimi ngoja nikupe nani buku kijana wangu uende.
Minia bablai. Yaani we mwana yani.
Haina neno.
Yaani we zu? Yaani we zungu yani. Naniangalia. Wewe akumind.
Kwenda zako huko.
Ah bwana Diana, acha mambo yote. Hebu twende nyumbani bwana, beba begi.
Sawa.
Mambo yenu vijana ni mengi.
Ah, huyu hamna bwana. Ni bwana.
Kwa hiyo huyu Zena ndiye anayempelekea chakula huyo mwehu.
Yaani huyo mwe huyo. Yaani jana nilikuwa nimeshamweka kwenye targeti zangu. Yaani nimeinua tu hii ili nimpasue kichwa, nikasikia sauti ya watu. Nikatulia sehemu.
Nimetulia kushangaa wanaokuja Zena na Maria. Nikasema nitulie, labda wanapita. Kumbe wanamletea chakula. Nimewacheki tu pale, baadaye nikasema hapa tapoteza muda, nikawa nimeteleza. Leo tena nimemweka kwenye 18 zangu. Nasubiria sasa. Nashangaa Zena na hiyo familia ya huyo chizi hawapa. Na jamaa jamaa fulani hivi, sijui ni mgambo, sijui ni watu gani. Nikasema hapa itakuwa issue. Ndio nikawa nimechomoka.
Pamoja na huyo kuwa chizi, atakuja tuletee shida. Mimi naungana na wewe, tumuondoe huyo jamaa, na tena ikiwezekana tufutilie mbali kama tulivyofuta baba yake.
Yaani sasa hapo umenipa moyo. Yaani kwa nasubiria wewe uwe pamoja na mimi. Sasa kuna issue nyingine nimeipanga. Yaani nataka hiyo issue, kama atachomoka huyu chizi, kama atapona, haki ya Mungu labda na Mungu wake. Na ninaamini hatoki. Kwenye hii plani hatoki.
Sasa kama Zena amekuona, sasa tawaambia watu, si watakuja kukupa shida na wewe?
Hamna. Yule Zena mimi ni ndugu yangu. Hawezi akanisaliti hata kidogo. Yaani hawezi. Yaani aone Zena mimi naharibikiwa. Na hata kama atawaambia fresh, kwani kuna ushahidi gani? Kwa sababu hamna ushahidi wowote. Yeye awaambie asiwaambie, mi fresh.
Yeah. Mashimba, mimi nilikokwisha kufikia naona kabisa naenda kwenda jela. Yaani Zena ni wakuzalia nyumbani, yaani wakubebea mimba kwa mzee Simoni. Sasa naona hanijui vizuri, hanijui vizuri.
Unajua mimi mjomba, nilijua kwamba wewe umeogopa. Na niliona kabisa umeonesha uoga. Mimi nikasema kwa kuwa mjomba ameogopa, mimi nisimame kama mtoto wa kiume. Niliona nisimame ili kurudisha heshima kwenye hii familia. Ndio maana mimi nikasema hili swala nilishughulikie. Ila kwa sababu umeligundua hilo, basi njoo tupambane.
Sasa wao waache waendelee kusema kwamba mimi ni mhusika, waache tu kwamba mimi ni mhusika, ila kwanza Selina yuko wapi? Maana nilikuwa nahitaji maji ya kunywa.
Wewe ina maana hujachunguza ukajua kabisa kwamba hata huyu Selina ameshabadilika. Huyu Selina na yeye kuna kitu. Mimi nimeshamuona kabisa, nimeshajua kabisa hata huyu hayuko sawa. Wewe utakuja uniambie.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole ambale esho kwembula, olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh ntemi baba, okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo.